Sasa kutoka hiyo siku sijakula kitu, nimeshinda tu kutembea kutoka kutembea kurudi usiku.
Hofu na uchungu wa utekaji nyara wa watoto.
Mtu mwenye ako na mtoto wangu.
Tishio la watoto kutaabika mikononi mwa walanguzi.
Hata nikiangalia picha yake hivi nasikia kulia tu.
Wanatekwa nyara, kuteswa na hata wengine kuuawa.
Juu hakuwa na nguo yoyote, ilikuwa tu na hiyo sheet, so mtoto alikuwa uchi.
Visa vinakithiri na kama si hapa ni pale.
Kama mama mimi nateseka sana.
Na ikiwa si huku ni kule.
Hakufika shule na hakurudi nyumbani.
Inasemekana ni 200 na hesabu inaongezeka, ila walio hai hawajulikani waliko.
Hatukusikia nduru, hatukusikia lolote, hatukusikia furugu.
Serikali inaonekana haijakuwa makini kufuatilia, huku wazazi wakiachwa kuhangaika.
Na hujui ako wapi kwa saa hizi.
Uchungu wa mwana kweli aujuaye mzazi.
Wenye wanahusika na biashara kama hiyo wachunguzwe sana.
Haya ni makala ya Jicho Langu yanayoangazia utekaji nyara wa watoto. Visa vya watoto kutekwa nyara hapa nchini vinazidi kuripotiwa. Kila uchao ni kisa baada ya kingine, na mzazi mmoja baada ya mwingine anaungulika moyoni.
Hiyo hapa amewacha ni kubwa.
Utengano wa kushurutishwa na kutishia furaha ya kuwa familia, huku utekaji nyara watoto ukizua hofu kwa wazazi wengi mitaani.
Alishikwa na mtu alikuwa na gari ndogo.
Miongoni mwa wazazi hao ni Helen Nelima. Helen ni mama wa watoto wawili, ila kwa sasa ameachwa na mtoto mmoja baada ya bintiye kutekwa nyara.
Mtoto wa jirani yangu ndiye alikuja kwa nyumba akaita Michelle, kuja tucheze. Michelle akatoka nje, wakaanza kucheza tu hapa nje kidogo. Kumbe walienda waliteremka chini. Sasa wenye walienda na yeye, huyu mtoto mwingine akamwacha akarudi, Michelle akaendelea kuenda. Kutoka hapo akaendanga akienda hivyo akapotea.
Helen anaishi mtaa wa Pipeline jijini Nairobi, karibu na eneo la steji mpya. Mojawapo wa maeneo ambayo huwa na watu wengi na huenda ndio maana watekaji nyara wa watoto hulenga maeneo kama haya. Baada ya muda wa saa 24 tangu mwanawe atoweke, mama alipigiwa simu na mwanaume aliyedai kumteka nyara mwanawe Michelle Kemunto wa umri wa miaka 3, na hivyo atume pesa za kumkomboa msichana huyo.
Private number wakanipigia. Akaniambia, we ni mama Michelle? Nikasema eh. Usishughulike kutafuta mtoto wako, tuko na yeye na ninataka 150K.
Machozi yalimchuruzika kwa kumhurumia mwanawe.
Mahali yako tu anisikie, anisikilie huruma, niletee mtoto. Hiyo tu. Na polisi pia wanisaidie kunitafutia.
Aliamua kupiga ripoti katika kituo cha polisi.
Tukaripoti huko Kware. Mpaka Njenga tulienda, mpaka AA, kila mahali, mpaka Embakasi sasa tulimalizia huko. Tujapata ripoti yoyote ya mtoto.
Siku 5 tangu Michelle atekwe nyara, polisi hawajafanikiwa kumpata. Mama anajawa na mawazo, hajui hatima ya mwanawe huko alikozuiliwa mateka.
Haijakuwa rahisi. Sasa kutoka hiyo siku sijakula kitu. Nimeshinda tu kutembea kutoka kutembea kurudi usiku. Sijakaa kwa hii nyumba na amani.
Dunia imempa mgongo. Anafahamu kuwa wakati mwanawe alitoweka alikuwa akicheza na rafiki ambaye ni mtoto wa jirani, ila mama wa mtoto huyo hakumsaidia.
Sasa mama yake akawa ni kama anakataa kataa mtoto asinipeleke. Sasa hii ukweli siko sawa kabisa. Sana najihisi ni kama nimepoteza kitu kubwa sana kwa maisha yangu.
Kupoteza maenjo 3 days sijakula.
Maisha yamekuwa magumu kwa baba mzazi ambaye alimpenda mno mtoto huyo.
I appeal, mwenye amemuona anirudishie mtoto wangu.
Polisi wakiendelea kumsaka Michelle, mtaani Kariobangi Kusini kuna kisa kingine.
Aliingia kwa ploti, akapanda hadi second floor, akaingia msalani. Alafu alipokuwa sasa akiteremuka, akapata mtoto wangu na wenzake wakicheza hapo kwa stairs, akamwambia aende akanunulie sweet.
Joy Waithera mwenye umri wa miaka 3 alitekwa nyara. Kufikia sasa juma limeisha, hajulikani aliko.
Kamera ya CCTV ambapo tumeona huyo mama akiwa ameshika huyo mtoto, amemshika mkono wakienda na yeye, na hapo nyuma yake kuna watu wengine pia wawili ni kama walikuwa pamoja.
Huo ulikuwa mwisho wa Joy kuonekana.
Ndo aliteremka na mtoto wangu na akaenda hivyo na yeye.
Wazazi wa Joy wanamwomba mtekaji nyara amrudishie mwana wao.
Hata ukiweka chakula unajiuliza sasa mahali mtoto wangu yuko, anakula ama ako vipi? Ukienda kulala unajiuliza mtoto wangu analala vipi, ako vipi? Kwa hivyo mimi ningekuomba kama uko na mtoto wangu umrudishe.
Na yeye tu ndo alikuwa tu furaha yetu hapa.
Uhalifu wa utekaji nyara wa watoto haujapata majibu kutoka kwa majasusi.
Ripoti tukaenda tukapiga mpaka tuko na OB ya police station, Soweto police station. Mpaka wa saizi hatujasikia yeyote ambaye amejitokeza kwamba amemuona mahali.
Hiki ni kisa kingine cha mtoto kutoweka. Huyu anaitwa Charles Magubo.
Kuulizia tukaambiwa alikuwa anaonekana akicheza mpira hapo nje na watoto wengine. Kutoka hapo hatujamuona tena.
Charles ana umri wa miaka 11 na ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Kifaru iliyoko Kayole. Nyumbani ni karibu na Masimba eneo hilo.
Mtoto anaishi hapa ambapo anaelewa ni wapi nyumbani na anaelewa chenye anafaa kufanya.
Naeleza mtoto huyo ana historia mbaya inayohusiana na utekaji nyara.
Alitekwa nyara kwa kona hapa hivi akienda kuletea mama yake matunda juu kuna vile mama yake alikuanga anahitaji matunda.
Wakati fulani hapo awali alijipata mikononi mwa majambazi hao.
Kuna mtu alimshika akaenda akamtupa, akamfanyia chenye alimfanyia, akamtupa mahali pale mbele karibu na Nyamavila na huku nyuma. Sasa hapo ndio tulienda tukampata, tukamtoa huko.
Maafisa wa polisi walichukulia tukio hilo kama la kawaida tu, licha ya mtoto huyo kuteswa na kufanyiwa maovu.
Saa hizi ni mtoto akipata kama ni shida ni wewe mzazi na mtoto. Na ambapo kama sheria iko hatungekuwa tunateseka kufikia umbali tumefikia kwa mambo ya watoto.
Na mara tena mzazi wake amejipata papo hapo akiwalaumu maafisa.
Watoto wanafanyiwa vituko huko nje. Ndio maana unapata kama wazazi wengi wanaamua kuchukua hatua zingine tofauti ambao sio za kiserikali.
Anauliza ni kwa nini inakuwa vigumu kwa polisi kuwatia mbaroni wahusika wenye mienendo ya kuwateka nyara watoto na kuwatesa. Amesalia na ombi moja tu, yeyote mwenye taarifa kumhusu mwanawe ajitokeze.
Imetupea wakati mgumu sana kwa ajili ya kutafuta huyu mtoto.
Kwa kawaida saa 24 za kwanza katika tukio lolote la utekaji nyara wa mtoto huwa muhimu zaidi. Ila hapa tunazungumzia zaidi ya miezi 15 ya kutoweka kwa Paul Maloba mwenye umri wa miaka 10.
Saa 12 asubuhi mtoto alitoka hapa kwa nyumba akikuja hapa nje kujisaidia haja ndogo. Vile alitoka nje kuja kujisaidia haja ndogo hakurudi kwa nyumba.
Joshua Paul Maloba alitoweka huko Mihango Kayole tarehe 18 Januari mwaka 2019 na zaidi ya mwaka na nusu hivi hajulikani aliko.
Kapiga piga reports kwa polisi wapi na wapi, nikitafuta yeye mpaka saa hii sijampata.
Sawa na tukio la Michelle, mzazi aliitishwa pesa za ukombozi.
Wakati nilikuwa nawatumia hivyo, nikimaliza kutuma hii wananiambia tulia kidogo, kuja mahali fulani, ukienda mahali fulani penye umeambiwa wako. Sikukuwa hata nakutana nao na sikukuwa hata nawaona, wanaweka simu yao off.
Anakumbukwa alielezwa na makachero wa Kayole uchunguzi ulikuwa unafanyika. Kufikia sasa hanafahamu iwapo uchunguzi huo ulipiga hatua yoyote.
Sasa nikaambiwa uchunguzi bado inaendelea na watachunguza mpaka vile watajua mtoto ako kona gani. Mpaka saa hii bado hatujapatana na huyo mtoto. Kwa hivyo niko na matumaini ya kwamba siku moja nitakuja kumpata.
Umbali mwingine wa kilomita zaidi ya 50 hivi tunakumbana na familia ya Flora Wairimu eneo la Kinare huko Limuru.
Tuko na shushu.
Flora ana umri wa miaka 14 na alitoweka akienda shuleni.
Aliamka kama kawaida akienda shule, lakini sisi hata tulikuwa tukifikiria ako kwa shule. Akiwa njiani sijui kile alikutana nayo.
Alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Utugi.
Hata usiku ikifika tunaambia mzee, amka uangalie kama unaweza mkuta hapo nje. Mtu halalagi usiku. Akifikiria mtoto.
Asubuhi ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2021 ndio wakati inasemekana alitekwa nyara. Wazazi wanaamini watu fulani waliohusika na kisa hiki walimsubiri mtoto huyo hatua chache na nyumbani kwao, kumvamia na kutoweka naye.
Alipofika kwa hii shamba, maybe akapatikana na akapata mtu ambaye alikuwa suspicious. Sasa mtoto pengine akaanza kufikiria kutoroka akirudi nyumbani, kwa sababu unaona sasa kwa pahali kiatu iko ni kurudi, alikuwa anarudi nyumbani.
Eneo la tukio, viatu, mfuko wa kubeba vitabu vilipatikana vikiwa vimetapakaa chini kichakani.
Hatukusikia nduru, hatukusikia lolote, hatukusikia furugu. Kwa hivyo kama ni mtu alimuabduct, alitumia mbinu zake kumchukua na asipige nduru.
Anasema iwapo polisi wangefika eneo hilo na kukagua vitu hivi, huenda vingekuwa muhimu kwa kutegua kitendawili hiki.
For the first time administration, our local administration walikuwa wanasema ati mtoto wa msichana hatafutwi.
Wakatupea OB, wakasema kazi yao si ya kutafuta watu, kazi yao ni kutafuta wahalifu.
Mwezi mmoja baadaye, wazazi wa msichana huyo wamesalia wakitumai huenda siku moja tu atarudi nyumbani.
Ikiwa Flora Wairimu unanisikia, naomba urudi nyumbani, kwa sababu wakati ule ulitoka hapa nyumbani hakuna lolote inaendelea. Tukiamuka tunakungojea kama utakuja.
Familia nyingine mtaani Mathare eneo la Kosovo haijamuona mwana wao kwa zaidi ya miaka 6. Anita Njeri Nyambura alitoweka tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2016 akiaminika kutekwa nyara na genge la wahuni eneo hilo. Kutoweka kwake hakujateguliwa na asasi za uchunguzi zikionekana kuzika kisa chake kwa kaburi la sahau. Hakujakuwa na aliyetiwa mbaroni wala mwili wake kutambuliwa popote. Tulipokuwa tukikusanya taarifa hii, wazazi wengi walitupigia simu wakilalamika kuhusu ongezeko la visa vya wana wao kutekwa nyara. Wazazi waliwatafuta wana wao bila mafanikio. Kwa mfano, huyu ni mzazi wa Adijai Ocheng aliyetoweka tarehe 26 Juni mwaka 2021 mtaani Kawangware akiwa kwenye barabara ya Mathiora akielekea shule maeneo hayo ya 56. Ocheng anaaminika kutekwa nyara akienda shule katika shule ya msingi ya Bethany.
Hakufika shuleni na hakurudi nyumbani jioni yake. Sasa natafuta huyo mtoto. Yeyote ambaye atakutana na yeye, tafadhali apige ripoti police station yeyote.
Mtaani Mbotela papa hapa Nairobi, familia ya David Emmanuel Obiero vilevile inamsaka mwana wao.
Tarehe 4 mwezi huu wa 6 kuanzia saa 12:30 hadi wa leo hatujafanikiwa kumpata. Tumepiga ripoti Makongeni Police Station. Ninaomba ule ambaye ako na information about David Emmanuel Obiero anaweza report na atufikishie ujumbe kwa hiyo nambari.
Taarifa hiyo ni sawa na ya familia ya Kezia Wawira Wanjiku aliyetoweka huko Kagio, kaunti ya Kirinyaga mnamo tarehe 8 Aprili mwaka 2021. Familia yake inasema baada ya zaidi ya miezi miwili hawajamuona msichana huyo wala kusikia kutoka kwake, hivyo hajulikani tena aliko na huenda alitekwa nyara.
Wa kwanza hapa.
Hapo Syokimau, mtoto mwingine mchanga ametekwa nyara na akaokolewa baada ya zaidi ya saa 6 ya mateso. Mtoto alikuwa na alama ya kunyongwa shingoni na akatupwa kichakani katika maeneo ya Chumvi huko Machakos.
And request asked for a ransom of 300,000. But the kidnapper actually, like, dumped my cousin in Chumvi, Machakos. And a boda boda guy actually, like, rescued him because he was in a thicket.
Haya yakijiri, makachero wamemtia mbaroni Charles King'ori anayesemekana kumteka nyara mtoto kwa jina Laya na kisha mtoto akaokolewa huko Naivasha. Mshukiwa alitiwa mbaroni eneo hilo hilo. Hofu na balaa hii huwakosesha utulivu wazazi ambao angalabu waza na kuwazua kuhusu wanayopitia wana wao, kwani watoto wanapotekwa nyara huteswa, kudhulumiwa na wengine huuzwa na baadhi hupatikana wameuawa bila hatia. Hivyo ni himizo kwa serikali kuendelea kuwalinda Wakenya popote wanapokuwa dhidi ya watekaji nyara humu nchini. Franklin Wallah, makala ya Jicho Langu.